Kiwanda cha Everwell Cables kilichopo wilayani Mkuranga mkoani Pwani kinachomilikiwa na raia wa China ambao wamewekeza zaidi ya dola za Marekani milioni 15 mpaka sasa kwa ajili ya kuzalisha nyaya na nguzo za umeme za zege na transformer, kimetembelewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angela Kairuki.
Lakini kiwanda cha tatu ambacho nimekitembelea leo hii cha Everwell Cables, na chenyewe pia ni kiwanda kinachomilikiwa na Wachina. Wameshawekeza zaidi ya dola milioni 15 mpaka hivi sasa kwa ajili ya kuzalisha nyaya za umeme, kwa ajili ya kuzalisha nguzo za umeme za zege, lakini vile vile tatu kwa ajili ya kuzalisha transformer. Na ukiangalia nimefurahi pamoja na kwamba kuna viwanda zaidi ya 7 nchini kwa ajili ya kuzalisha nyaya za umeme na viwanda 5 kwa ajili ya kuzalisha transformer. Lakini kwa mujibu wa kwenye ziara, wataalamu ambao nimeambatana nao kutoka TANESCO wamenihakikishia kwamba mahitaji ya TANESCO na REA kwa miradi yao tu pekee, bado viwanda vyote vilivyopo nchini haviwezi kukidhi na kutosheza mahitaji. Kwa hiyo soko lipo, cha msingi tu ni kuendelea kuhamasisha, kuhakikisha kwamba wanatenga katika bajeti zao na kuhakikisha kwamba wanatumia bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi.
Kufuatia uwepo wa kiwanda hicho na vingine vilivyopo nchini, Waziri Kairuki anabainisha mkakati wa Wizara ya Nishati wa kuwanufaisha wazalishaji wa ndani.
Na kipekee nipongeze sana Wizara ya Nishati kwa uamuzi wao wa kuhakikisha kwamba kwa sasa wamepiga marufuku uingizaji nchini wa transformer kutoka nje ya nchi. Na kupitia kiwanda hichi cha Everwell tumeona hapa wanazalisha zaidi ya transformer 50 kwa siku na wanaendelea kuongeza uwezo wao wa uzalishaji. Na wamenihakikishia pia wataalamu kutoka TANESCO kwamba kwa ukaguzi wao bidhaa hizi zina ubora ule ule kama ambavyo zingeagizwa nje ya nchi, lakini ambacho wananufaika nacho wanazipata kwa wakati mwafaka badala ya kusubiri taratibu nyingine za bandarini, clearance na mambo mengine. Lakini hata ushindani unakuwepo, na hata kwenye bei kwa TANESCO na REA inakuwa ni rahisi kwa sababu washindani wako wengi na inakuwa ni rahisi wao kushindana kwa mujibu wa bei.
Ametoa wito kwa wawekezaji wengine kuwekeza nchini Tanzania.
Niendelee tu kutoa rai kwa Watanzania wengine ambao wanataka kuwekeza katika viwanda vya bidhaa zingine tofauti tofauti. Hizi ni chache tu tumezitaja 4 au 5, lakini naamini watakapokuja TIC, watakapokuja ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, au watakapoenda pia TANESCO na REA, wataweza kuelimishwa ni bidhaa gani zingine ambazo bado hakuna kiwanda kinachozalisha bidhaa za aina hizo za umeme nchini, na soko bado liko kubwa sana. Ukiangalia kwa TANESCO na REA, na bado kupitia wakandarasi wetu wengine wa umeme na wateja wetu wadogo wadogo manyumbani, bado bidhaa hizi zina mahitaji makubwa sana.
Changamoto ya kukatika kwa umeme ilijitokeza katika ziara hiyo. Waziri Kairuki anatoa suluhisho.
Pamoja na maeneo ambayo imejitokeza ni swala zima la kukatika katika kwa umeme. Na bahati nzuri TANESCO amelieleza. Ukiangalia kwa sababu Mkuranga pia ni maeneo ya ukanda wa pwani, wana minazi mingi, unakuta minazi imekuwa ikianguka kwenye nyaya za umeme. Lakini suluhisho la hilo ni kuwa na nyaya ambazo zimevishwa ngozi au insulation. Na bahati nzuri wameshafanya mazungumzo pia TANESCO na kiwanda hicho cha Everwell Cables kuona ni kwa namna gani pia wanaweza wakazalisha nyaya ambazo zina insulation ambazo zimevikwa, hazipo uchi kwa maneno mengine au kwa lugha yao ya kitaalamu, ili kuzuia masuala kama hayo. Lakini la pili, eneo lingine ni katika kwa umeme ni kutokana na ukosefu wa power station. Na tayari tunaendelea kuwasiliana na Wizara ya Nishati kwenye swala hili ili waweze kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba Mkuranga inakuwa na power station ya kwake pekee badala ya kutegemea power station ya kutoka Mbagala au kutokea Dar es Salaam, ili kuhakikishia wawekezaji wetu wa viwanda kuwa na umeme wa uhakika.
Kuhusu maslahi ya watumishi wa kiwanda hicho, je?
Inavyoonekana wafanyakazi wengine hawana mikataba ya ajira, lakini inavyoonekana wafanyakazi wengine kiwango cha mshahara labda kipo chini. Lakini tumeelekeza ofisi ya kazi hapa mkoani waweze kuliangalia swala hili, kwanza kujiridhisha kiwango cha chini au kima cha chini cha mshahara kwa sekta ya viwanda vya aina hii inatakiwa kuwa ni kiasi gani vis-a-vis kiwango ambacho kinalipwa na mwekezaji huyu. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba kunakuwa na mikataba ya ajira, lakini kuhakikisha pia masaa ya kazi wanayofanya basi yawe ni yale tu ambayo yameidhinishwa katika sheria zetu za ajira na mahusiano kazini.